Kinachotufanya tuyapate mapenzi ya Mungu sio hizi swala tano. Tupo au hatupo? Mbona mmestaki wote au ndio wote mnashangaa? Swala tano hazikupi mapenzi ya Allah. Swala tano ni jukumu lako, yani lazima ulifanye tu, na ndio maana ukifanya utapata thawabu, usipofanya unapata madhambi. Ni wajibu wako. Kwa dasturi na culture za Kiafrika, anayepika nyumbani ni nani? Mume, mke? Eh? Kupika ni jukumu la nani? Mbona kama vile sio Afrika sisi? Kupika ni jukumu la mke, sawa sawa. Mke anapopika ndo anafanya umpende sana. Yaani kule kupika ugali kakupikia mboga ndo utampenda sana kwa sababu hiyo. Ni jukumu lake. Kama wewe pia kuacha hela ya matumizi nyumbani ni jukumu lako. Sio kwa sababu wewe tunaacha hela ya matumizi ndio utapendwa sana. Umefanya jukumu lako, upendwe vipi? Sababisha kutafuta hayo mapenzi. Ndio Mungu anasema hapa, ma taqarraba ilayya abdun bin nawafil, hajajikurubisha mja kwangu mimi kwa kufanya mambo ya kujitolea, hata uhibbahu, mpaka itafikia kipindi nitampenda. Kinachokufanya upate mapenzi ni yale mambo ya ziada. Tumsalie Bwana Mtume Muhammad, tumsalie tena Bwana Mtume Muhammad. Ndivyo ambavyo tunapata mapenzi. Una watoto wawili nyumbani kwako, huyu umempa kanzu akakufulie na huyu umempa kanzu akakufulie. Unamwambia nifulieni kisha mtaniwekea ndani. Wewe umetoka umeenda katika harakati zako, uliporudi moja umekuta imefuliwa kisha imetupwa pale kitandani, nyingine imefuliwa ikanyoshwa na ikapuliziwa ikafukizwa na udi ikawekwa katika enga ikatungikwa. Hebu niambie wewe ndio uliowaachia hawa watoto wafanye haya mawili, ni nani utakayempenda zaidi kati ya hawa wawili? Aliyefua akanyosha na kati ya udi. Kwani uliwaambia wafanye hayo? Umeambia nifulieni niwekeeni ndani. Yule mmoja sikatekeleza wajibu wake. Kwa nini usimpende na? Kwa sababu huyu amefanya kitu cha ziada. Kwa hizi swala tano tunazoziswali hizi ni majukumu yetu na ni haki yetu kusali, lakini tukiyataka mapenzi ya ziada kwa Allah kuja kwetu sisi, ni lazima tujikurubishe na vitu vya ziada. Sadaka ukatoa, mambo ya kheri haya, baada ya swala ukainuka ukaswali rakaa mbili au rakaa nne, usiku umeamka ukafanya nyiradi na ukaswali. Ramadhani inakuja ukashiriki katika tarawehe ukiwa rakaa nane, hewa Allah ukiwa rakaa 20, utajua wewe mwenyewe mzigo ni wa kwako, wala hakumsumbui mtu mwingine yote, lakini ukashiriki.